Zina mfanano wa mambo kadhaa. Barua hizi zina mfanano zote saba kwa mambo kadhaa. Andika hiyo, zina mfanano wa mambo kadhaa kwa maneno yaliyotumika, maneno yaliyotumika, mfanano wa mambo kadhaa, maneno yaliyotumika. Kwa mfano, ushaandika? Nimegundua spidi yangu leo ni kubwa. Yeah, mtasikiza audio. Barua hizi zina mfanano wa mambo kadhaa. Hujamaliza kuandika mfanano? I'm going very fast. Eh? Maneno matatu tu. Barua hizi zina mfanano wa mambo kadhaa. Saba, maneno saba. Hamjaandika bado? Mimi nanitafuta mwalimu wenu wa imla, wa dictation. Hakuwatendea haki. Mwalimu wangu alinisaidia sana. Mimi nishaandika mpaka anachowaza mwalimu. Okay, barua hizi zinafanana na mambo kadhaa. Maneno yaliyotumika. Tuangalie maneno yaliyotumika. Ya kwanza, maneno yaliyotumika. Ya kwanza kwenye mfanano, maneno yaliyotumika. Maneno yaliyotumika. Maneno yaliyotumika ambayo nataka tuyastadi kidogo ni nayajua matendo yako. Kwa hiyo unagundua inahusu matendo eh? Au mwenendo, si ndio? Nayajua matendo yako. Andika hayo maneno, nayajua matendo yako. Tutayastadi, tutayaona ilivyojaa. I know thy works. Hiyo ni Kiingereza cha King James. I know thy works. Nayajua matendo yako. Ukishasikia akisema nayajua matendo yako, unajua discussion ni matendo, si ndio eh? Yeah. Nayajua matendo yako. Kwa haya maneno ya kwanza tutayastadi kidogo, yamejirudia. Ufunuo 2:2. Ufunuo 2:2. Naomba uandike hayo mafunuo yote. Ufunuo 2:2, Ufunuo 2:9, Ufunuo 2:9, umeshaandika eh? Ufunuo 2:13, bado. Ufunuo 2:19, bado. Ufunuo 3:1, bado. Ufunuo 3:8, bado. Ufunuo 3:15, 15, 15, 15. Ziko ngapi hizo? Mbili mbili, ziko saba eh? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Kwa kila barua ina maneno nayajua matendo yako. Kila barua. I know thy works. Tuanze 2:2. Barua mbili, barua kwa nani hao? Waefeso, si ndio eh? Bora sioni mbili hapo. 2:2. Moja nasema na kwa malaika kanisa lililo Efeso. Kwa hiyo ni Waefeso. Mbili nasemaje? Nayajua matendo yako. Umeona matendo yako eh? Na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume. Angalia maneno haya, najua matendo yako. I want you to see that. Angalia mbili ngapi? Tisa. Umefika? Nasemaje? Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri kwenye mabano. Najua na matukano hao wasemao ya kuwa, anasema naijua dhiki yako na umaskini wako. Okay. Ni mbili ngapi? Tisa. Ni kumi, mbili ngapi tunapita? 2:9. 2:9 anasema najua, ametaja matendo yake, lakini ameita dhiki na umaskini yako na matukano na hao wasemao kuwa ni Wayahudi wasio bali sinagogi la Shetani. Hiyo ni 2:9 eh? Hem, tena 2:13. 2:13 nasemaje? Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Oh, nenda 10 na 19. Ehe. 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 Amesema anayajua tena. Ehe, namba ngapi? 3:1.
Ehe. Ehe. Anasema nayajua matendo yako, si ndio? Yeah. Okay, mstari wa ngapi? 3 3:8. Ehe. Ehe. Okay, umeona nayajua matendo yako eh? Okay. 3:15. 1, 2, 3, twende. Nayajua matendo yako, kwa kuwa huu baridi wala huu moto. Sawa. Mbona mnamalizia? Sielezei baridi na moto leo. Nasema tu nayajua matendo yako. Kwa kuna recognition ya mwenendo wao, si ndio eh? Recognize mzuri na mbaya. Zote zimekuwa recognized. Haleluya. Kwa kuna uhusiano wa matendo. Anasema najua matendo yako. Kwa hiyo discussion yenyewe haraka ni matendo, na tunajua matendo sio wokovu. Si ndio eh? Sio kwa ajili ya wokovu. Ni kwa sababu ya wokovu. Maana tofauti eh? Matendo si kwa ajili ya wokovu, ni kwa sababu ya wokovu. Unaona tofauti? Tofauti yake nini? Works to be works for salvation or works of salvation. Tofauti. Kwa hiyo tunaweza kusema sasa kwa kuangalia tu haya, najua matendo yako, tunajua nyaraka hizi ni maelekezo ya mwenendo wao sawa sawa na Injili, hazihusiani na kupata au kupoteza wokovu. Si sawa? Si sawa? Okay. Summary, ukisoma hizi zote hizi barua saba, tano zimekemewa na kurekebishwa au kuonywa. Zimekemewa na kurekebishwa au kuonywa. Tano. Tano ya saba yani. Tano wamekemewa kwa sababu ya mwenendo wao usiofaa. Sawa? Tano, barua tano ni makanisa tano yalikuwa yanakemewa. Walikuwa rebuked na corrected, rebuke and correction. Tano. Mbili zimesifiwa kuwa wanafanya vizuri. Two walikuwa recommended. Walikuwa commended kwamba wanafanya vizuri. Mbili zimesifiwa kwa wanafanya vizuri. Hizi mbili zimesifiwa kwa sababu walikuwa wanafanya vizuri, pamoja na kuwa walikuwa katika hali ya umaskini na mateso kwa ajili ya Injili. Yalibaki katika uaminifu wa fundisho. Yalibaki katika uaminifu wa fundisho. Pamoja na kwamba walikuwa katika hali ya umaskini na mateso kwa ajili ya Injili. Haleluya. Tumeelewana eh? Kwa mbili zilikuwa zimesifiwa kwa sababu ya kufanya vizuri, pamoja na kwamba walikuwa katika hali ya dhiki, maskini na mateso kwa ajili ya Injili. Yalibaki katika uaminifu katika fundisho. Haya tumejifunza wakati tunamwangalia Timotheo na maagizo ambayo alikuwa amepewa, si ndio eh? Kwa Timotheo alibaki kwenye nini? Paulo alimwambia Timotheo abaki kwenye nini? Kwenye fundisho. Anambia vumilia mabaya yote, fanya kazi yako kama mhubiri wa Injili. Okay. Mfanano mwingine. Mfanano mwingine.
Kwa hiyo tumeona maneno nayajua, nayajua matendo yako, nayajua uaminifu wako, najua yote yalihusiana na mwenendo, yote yalihusiana na mwenendo, namna unavyoenenda. Tuangalie nini ya pili, mfanano wa pili. Mfanano mwingine ni maneno naja upesi. Naja upesi. I will come quickly. Kiingereza wametumia I'll come quickly. Naja upesi. Naja upesi. Angalia 2:5, Ufunuo 2:5, 2:16, 2:5, 2:16, 2:25, 3:3 na 3:11. Ziandike zote afu tusome. Okay. Background. Mnakumbuka nilisema matendo au mwenendo kwa habari ya Injili au uaminifu katika Injili unahusiana na thawabu, si ndio? Okay, kutoenenda sawa katika Injili unapoteza thawabu, si ndio? Kuenenda sawa katika Injili au uaminifu katika Injili unapata thawabu. Iko sawa eh? Iko sawa? Kwa kama kuna mwenendo usiofaa na unamuonya mtu, unaweza kumwambia utapoteza thawabu. Eh? Kama mtu anaenenda vizuri katika Injili, kama Paulo alipokuwa anajisema kwa habari ya mwenyewe mwenyewe na Timotheo, anapata thawabu. Si ni sawa eh? Kwa kuna cha kupoteza usipoenenda sawa katika Injili ambayo ni kukosa thawabu. Inaeleweka mpaka hapo eh? Tushakava hizo, si ndio? Okay. Kwa hiyo kwenye haya makanisa huyu ambaye anakuja ambaye ni Bwana anasema naja upesi. Anakuja kufanya nini? Ndio mambo ya msingi ya kuangalia hapa. Halo. Mwamini asipoenenda sawa sawa na Injili hapotezi kitu chochote. Ni sentensi sawa? Sio sawa. Kuna anachopoteza lakini sio wokovu. Anapoteza nini? Thawabu au taji. Bwana asifiwe. Ukisikia hiyo siri ya thawabu unaelewa vizuri zaidi. 2:5, twende 2:5. Paulo anaandikaje? Yohana anaandikaje? Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Okay. Neno ukatubu ni metanoeo. Metanoeo, M E T A N E O. Metanoeo ambayo maana yake nini? Noeo. Metanoeo, M E T A A M E T A N E N O E O. O E R O E. Hebu nipe spelling hapo. Metanoeo. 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 M E T A N O E O. Ah, kumbe nilikuwa sawa. Metanoeo. Ambayo maana yake nini? Is change of mind. Okay. Mnakumbuka niliwaambia kuna matumizi mawili ya neno metanoeo kwa habari ya mwamini. Okay. Kwa habari ya asiyeamini, unapomwambia repent, unamwambia afanye nini? Amwamini Kristo, si ndio eh? Abadilike kwenye kutokuamini, amwamini Kristo. Maana yake apokee Injili ili apokee uzima wa milele au wokovu. Ni sawa? Kwa hiyo ndo matumizi ya repent kwa wasioamini. Sawa? Unahaja kumwambia mwamini asiyeamini abadilishe tabia. Sawa? Anahitaji kubadilika kwenye nini kwanza? Kumwamini Yesu Kristo, ndipo ushughulike swala lake la tabia. Mwamini kumwambia repent maana yake nini? Aache kufanya isivyofaa, aanze kufanya inavyofaa. Sawa? Sawa. Kwa repentance can be before salvation and after salvation. Kuna angalia muktadha. Kwa mwamini unapomwambia repent maana yake nini? Stop doing A, start doing B. Ni sawa eh? Ni sawa eh? Yeah. Kwa sababu hawa wanaandikiwa kanisa, unapomwambia repent maana yake change what you are doing. Acha kufanya hivyo, fanya namna nyingine. Umeelewa hiyo? Hello. Hello. Okay. Kwa hiyo mstari wa 5 unasemaje? 2:5, tuome tena.
Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukafanya nini? Ukatubu. Alafu ufanyeje? Ukayafanya matendo ya, umeona matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Umeona naja kwako. Hiyo ndo I will quickly come. Naja kwako. Sawa. Okay. Asipotubu maana yake ana kitu cha kupoteza. Kwa hii kinara ni lugha ya picha ya thawabu. Sawa? Sawa. Sawa? Okay. Twende kwenye ngapi? 2:16. Aha. Moja mbili twende. Basi tubu ipo tena eh? Okay, aha. Aha. Umeona naja kwako upesi. Kwa naja kwako haijaachwa. Nami nitafanya vita juu ya yao kwa huo upanga kinywa changu. Okay. Wakati nasoma juzi hapa nikacheka sana. Unajua kwa mfano mtu anasoma hapa, anasema naja kwako, alafu nafikiri anakuja kukumaliza. So, naja kwako, alafu nitafanya vita nao. Au hujawahi kusoma hivyo? Ah, Bwana amesema atakuja kufanya vita nao sasa, yani baba atakuja no. Naja kwako, vita kwao. Usahau hiyo. Sawa. Lakini anasema naja kwako upesi. Umeona naja kwako upesi? Okay. Mstari unaofuata, mstari wa ngapi tumesema pia? 5:25. Ehe, kanisa lingine hilo. Mstari wa ngapi? Hem, soma ila ehe. Ehe. Kwa unaona kuja tena kuko pale. Shika ulicho nacho hata nitakapokuja. Unajua maana ya kushika hata nitakapokuja? Maana yake kubaki kwenye mambo yale yale. Mnakumbuka? Ni uaminifu, si ndio? Eh? Yeah. Kutokuwa mwaminifu sina consequences. Loss of reward. Sawa? Good. Kwa anasema naja kwako, kwa shika ulicho nacho. Okay. Mstari wa ngapi? 3:3. Basi 1 2 3 twende. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi, wala utajua saa nitakayokuja kwako. Kwa nitakuja tena hivyo. Sawa eh? Kwenye kuja kuna jambo litafanyika. Eh? Good. Mstari wa ngapi? 11. Ehe. Twende tena tuende pamoja. 3:11 Ufunuo wa Yohana. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Umeona sasa imeweka wazi hapa eh? Naja upesi, shika ulicho nacho, taji yako isitwaliwe. Iko sawa eh? Kwa hapa ameweka straight ni nini? Taji. Ina shida? Haina. Tumeweza mistari yote 3:11. Kwa hiyo eh? Kwa hiyo tunaona ya kwamba hapa tunaambiwa ana matendo, alafu naona naja kwako, alafu kuna repercussion ya kuja kwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona shika imetumika, shika imetumika kila sehemu, shika shika shika. Maana yake uaminifu wa kubaki katika mambo yale uliyojifunza. Sehemu nyingine akaita upendo wako wa kwanza, rudi katika mambo uliyofundishwa mwanzo, tubu au rejea. Ni maonyo kama alivyoandikiwa Paulo kwa Timotheo, si ni sawa eh? Eh? Habari njema ni kwamba hata hapo kati unaposoma hapo vitu havieleweki, ni maonyo. Hapo unaposoma sijui namba ya mnyama 600 na ngapi, yote hayo ni maonyo, lakini iko kwenye vision. Sawa? Tunajuaje? Tusome mwisho kabisa, Ufunuo 22. Fungua Ufunuo 22:12, alafu nenda mstari wa 20 pia, 12 na 20. Ufunuo 22 mstari wa 12 tuanze. Ufunuo 22 mstari wa 12. Haleluya. Ufunuo 22 mstari wa 12. Umefika? 22:12. 1 2 3 twende. Tazama naja upesi. Ipo kwenye zile barua eh? Naja upesi. Alafu Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ni wokovu? No. Salvation is not a reward. Hiyo ikae vizuri. Turudie tena. Tazama, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kazi. Okay, kwa lengo la I will quickly come is to repay everyone according to his works. Nakumbuka Waebrania 6:10, Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu. Sawa eh? Kwenye kuja kwake ambao wengine wanaita rapture au the day of redemption, siku ya ukombozi, sawa, ambao ni anasemaje? Katika kuja kwake atakuja na ujira mkononi, kulipa watu wokovu? No, kulipa watu kulingana na kile alichokifanya katika mwili wake wa dunia hii. Haleluya! Umeona ilivyo wazi? Tazama naja upesi na ujira wangu. Neno ujira Kiingereza wametumia nini? Amplify. Reward. Umetumia lugha gani? Ametumia nini? And behold quickly, and behold I quickly come and my reward is me. My reward. Neno reward ni neno la Giriki mythos. Mythos naandikwa M I S T H O S, mythos. Andika M I S T H O S, mythos. Mythos. Mythos ambayo Kigiriki ni Kiingereza ni reward, ni repayment for service or after fulfilling a task. Sio wokovu. Ni malipo unayopewa baada ya kutoa huduma fulani au kumaliza maagizo uliyopewa. Inaeleweka mpaka hapo eh? Kwa anapokuja kwa ujira, anakuja kuwalipa, angalia, watoto wake, sons of God, ambao walikuwa anamtumikia Mungu, servant of God. Si unajua unaweza ukawa son of God and a servant of God, si ndio eh? Ni mwana wa Mungu na ukamtumikia baba yako. Kuwa mwana wa Mungu ulipi chochote, si ndio? Unamwamini Yesu, sawa. Kuwa mtumishi wa Mungu, God rewards that. Utumishi una thawabu, uwana wa Mungu hauna thawabu. Unajua kwa nini? Umekuwa mwana wa Mungu kama zawadi uliopewa na Mungu kwa kufanya kwa Yesu Kristo. Lakini unaweza ukawa na Mungu, ukawa mwana wa Mungu, ukakataa kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Lakini ukweli ni kwamba ukielewa vizuri uwana katika Kristo unazaa utumishi, si ndio? Kadri ambapo unaelewa namna Mungu alivyokutumikia wewe katika kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, inazaa ndani yako moyo wa utumishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo hilo eneo peke yake ndio lina reward. Utumishi. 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 Mstari wa 20 tumesoma. Tumesoma 12, 22, 12. 20 nasemaje? Mstari wa pili kutoka mwisho wa kitabu cha Ufunuo. Anasemaje? Yeye mwenye kuyashinda, yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Alafu neema ya Bwana Yesu nawe pamoja nanyi nyote. Amina. Okay. Umeona alivyomaliza eh? Hello. Naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana. Kumbuka neno moja tumetaka kutumia, asema hivi, tumechoka Bwana Yesu njoo tu. Okay. Kwa hiyo ukitazama hivi Reward ni swala la baadaye, wokovu ni swala lililopita. Si ndio eh? Thawabu ni swala la baadaye, lakini wokovu ni swala lililopita. Kwa hiyo niwaambiaga siku zote, ukiwaza thawabu unawaza kama familia ya Mungu na watoto wake. Wasioamini hawatokei kwenye hichi kikao kwa sababu hawatakuwepo. Hawawezi kuwa kwenye hichi kikao. Kama mtu amemkataa Yesu, aseme hapa nitasema nini siku ile mbele ya Mungu, na amemkataa Yesu, ndio utakuwepo. Yohana 3:16 anasemaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwamini asipotee. Okay, asiyemwamini anapotea. Ili kila amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu okolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Na yeye nini? Deal done, case closed. Anapotea. Kwa hamna sehemu ambayo tasimama mbele za Baba na Mungu, angalia, mimi nilikuwa Masai ndio maana nikawa wake wengi, kwa hiyo ndio maana sijaokoka. Mimi nilikuwa Msukuma, nilikuwa nafuga mbuzi kule porini, nilipohubiriwa injili kondoo, sio ng'ombe, ng'ombe. Ng'ombe. Kwa hiyo nikasema kwa kweli mimi siwezi kuelewa tu injili kirahisi rahisi hivi, nikakataa. Huo utetezi hautakuwepo hapa. Hiki ni kikao cha familia. Levis, baada ya kuamini umefanya kazi gani? Nilikuwa nauza chai tu. Tangu pite pite nife niondoke katika mwili. Haleluya. Haleluya. Mtu mmoja aliwahi kusema, maadamu tu nimeokoka nitaingia mbinguni, kwa sina haja ya hata nikitenda mabaya haina sitaingia, hata nikaa getini tu, nikiingia kwenye geti. Nakuwa mlinzi. Mwa kusikia wimbo zamani, tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Huo wimbo unaimbwa tu na wana wa Mungu. Asiyeamini akimba wimbo anajichora. Sasa kwanza Mungu hajampa kazi yote asiyeamini. Mwana ndiyo anayefanyika mtumishi wa Baba. Haleluya. Mtu asiye na roho wa Mungu hafai kumtumikia Mungu. Actually, hawezi kumtumikia Mungu kwa sababu asiye na roho wa Mungu kwa asili ni mbinafsi. Hawezi kufanya jambo lolote katika upendo. Kwa hawezi kuimba tukimaliza kazi. Kazi gani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio Timotheo anasema nimevipiga vizuri vita vya, nimepiga vita vizuri, imani nimeilinda. Sawa. Unaweza kusema maneno haya ikiwa ni mwana wa Mungu uliamua kumtumikia baba yako. Ukiamua kumtumikia baba yako unakuwa committed kufanya hiyo kazi yake vizuri. Haleluya. Haleluya. Kwa tushaona kwenye nyaraka hizi zinaeleza matendo na athari za mwenendo usiofaa. Athari za mwenendo usiofaa kwa waamini. Ndio maana nyaraka hizi zimeandikwa. Na hizi ziliandikwa, nasema usiku wa ukuu wa barua hizi nani? Wachungaji. Walikuwa wameelezea, wameandikiwa wao. Kwa hiyo wokovu sio reward, sio mythos. Wokovu ni by grace. Nani inaitwaje? Ni charis. Salvation is not mythos, it is charis. Wokovu sio malipo unayopewa na Mungu, ni neema ya Mungu, ni utendaji kazi wa neema ya Mungu, ni matokeo ya kufa na kufa kwa Yesu Kristo. Tumesoma kwenye Waefeso 2:8-9. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo kutokana na nafsi zenu mtu yeyote asije akajisifu. Tito 3:5 anasemaje? Nakumbuka Tito 3:5. Anasemaje Tito? Paulo anaandikaje kwa Tito? Mstari wa 4 unaanza kusema hivi, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. 5, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, Bali kwa rehema yake na kwa kuoshwa na kwa kuzaliwa upya kwa pili, kwa upya kwa Roho Mtakatifu. Kwa sio kwa sababu ya matendo ya haki aliyotenda mtu yeyote. Haya ndio mambo yaliyofanyika katika Kristo. Hiyo haina reward. Tunamalizia hapa kwa kusema Yohana alikuwa anawaonya makanisa mambo mawili. Leo ni 7 na 2 tu. Yohana alikuwa anaonya makanisa mambo mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, kupoteza thawabu wasipobaki katika kweli walioipokea. Alikuwa anaonya katika mambo mawili. Jambo la kwanza, kupoteza thawabu wasipobaki katika kweli waliopokea. Jambo la pili, kuendelea katika kweli ili wapate thawabu baadaye. Jambo la kwanza, hiyo ilikuwa ni imla jamani. Anawaonya makanisa, moja, kupoteza thawabu wasipobaki katika kweli walioipokea. Mbona mimi nimemaliza kusoma? Au spidi ya kuandika na kusoma zifanani? Sasa kama ningekuwa naongea kwa haraka itakuwaje? Jambo la kwanza, kupoteza thawabu wasipobaki katika kweli walioipokea. Mbona naona Filomena amemaliza jana. Sasa kidole kimeshapoa. Jambo la pili, kuenenda katika kweli au fundisho, kuenenda katika kweli ili wapate thawabu baadaye. Hivyo waliofokewa ni wale watano, si ndio eh? Sivyo mnavyoenenda. Makanisa matano. Haya maonyo hayapo tu kwenye Ufunuo, yapo kwenye nyaraka. Timotheo wa kwanza mfano. Timotheo wa kwanza. Eh? Haya maonyo hayapo tu kwenye Ufunuo, yapo pia kwenye nyaraka zingine. Niseme hivyo, nyaraka zingine kama Timotheo wa kwanza, First Timothy 1, Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 3 hadi 7. Nasoma tu kwa haraka, tushapitia kujuzi. 1 mstari wa 3. Anasema kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili wakataze wengine wafundishe elimu nyingine. Ukisoma kwenye hizi barua 7 wanakatazwa wasikize baadhi ya elimu. Timotheo wa kwanza 1:3 hadi 7. Naandika nini nyingi hivyo? Maandika maneno nasema. Kwa anawaonya kabisa, unaona ndio maana anatajwa akina Jezebel, mafundisho ya Nikolai. Ni mafundisho basically yalikuwa yamejaa kwenye yale makanisa 7, mafundisho potofu. Unajua mafundisho potofu ndio yanayoleta tabia mbaya eh? Yeah. Kwa anawaonya kwa habari ya mafundisho. Umeyajua wale ambao sio mitume wa kweli. Kisoma unaona kabisa ni mafundisho. Unajuaje kama mtu sio mtume wa kweli? Kwa kusikiza anachohubiri. Najua umeyakataa mafundisho ya Nikolai wanaoambia watu wafanye hivi, ni mafundisho. Jezebel anayewafundisha watu kufanya hivi ni mafundisho. Sawa? Kwa shida ya makanisa 7 ilikuwa ni issue zinazohusu nini? Mafundisho. Sasa haya maagizo yako sehemu nyingi. Paulo ametoa maagizo mengi sana juu ya namna ya kuepuka wanaofundisha mambo yasiyofaa. Kama hapa kwenye Timotheo wa kwanza 1 mstari wa mlango wa kwanza mstari wa 3. Kama vile ilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, wakataze wengine wasifundishe elimu nyingine, wala wasiangalie hadithi za nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu yaliyo katika imani, bali basi ufanye hivyo. Walakini mwisho wa agizo hili ni upendo utokao kwa moyo safi na dhamiri njema na imani isiyo na unafiki. Wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili. Kwa ilikuwa ni doctrine. Maonyo yako kote mpaka kwenye vitabu vya vinne vya Injili. Kote kuna maonyo juu ya walimu wa uongo na mafundisho yasiyofaa. Ndicho ambacho nakiona pale. Tito naye pia amepewa maagizo hayo. Ukisoma waraka wa Paulo mtume kwa Tito, Titus, mlango wa kwanza na yenyewe mwanzo kabisa ameweka alert, mstari wa 5 hadi 9. Soma kidogo mstari kadhaa hapa.
Mstari wa kwanza pale 5 anasema hivi, 5, kwa sababu hii nalikuacha Krete ili watengeneze mambo yasiyopungua na kuweka wazee katika kila mji kama alivyoamuru. Anaanza kuelezea karatasi hawa wazee. Lengo la hawa wazee ni kwa ajili ya kuhakikisha injili sahihi inahubiriwa na sio kitu kingine. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni maagizo ambayo Paulo alikuwa anaweka kila mahali na mitume wengine pia alikuwa anaweka. Wakorintho wa kwanza 3:1-3 tumesoma pia hiyo. Wakorintho wa kwanza 3:1-3. 1-3. Anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama watoto wachanga katika Kristo. Nalionyesha maziwa. Mstari wa ngapi huo? Iko 3 eh? Nalionyesha maziwa na sikualisha chakula, kwa kuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa nyinyi watu wa tabia ya mwilini. Mstari wa 3, ikiwa kwenu kuna usuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini? Je, ninyi si mnaenenda kama kwa jinsi ya kibinadamu? Kwa hapa anaonyesha namna ambapo walikuwa na mwenendo usiofaa. Kuanzia 5, tuanzie 5 pale, mstari wa ngoja, mstari wa 7. Hivyo apandaye si kitu wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu. Umeona thawabu eh? Thawabu yake mwenyewe sawa sawa na taabu yake mwenyewe. Hii taabu ni works, ni utumishi wake, si ndio eh? Iko hapo eh? Alafu anasemaje? Mstari wa 10, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kwa uthawabu ni nini? Namna wanavyotumika katika Kristo. Angalia anavyoiweka mstari wa 12. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Na ametoa mfano mzuri hapa namna ya kupima kazi ya mtu aliyejenga juu yake. Ikikaa atapata thawabu, ikikaa atapata thawabu. Kwa hiyo inaweza sikae. Kwa nini? Kwa sababu ametoa kipimo hapo, amefananisha mfano wa kazi, akafananisha majani mpaka kitu ambacho ni ngumu kuungua. Sawa? Kwa kipimo hivi inabidi iwe nini? Moto. Kwa anatumia figurative ya vitu vinavyoungua na visivyoungua na moto. Sawa eh? Yeah. Anasema kazi ya mtu alivyojenga ikae itapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama kwa moto. Amjue kwamba amekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Mstari wa 16. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, maana hekalu la Mungu ni safi, ambalo ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Hapo alikuwa anazungumza mafundisho. Ukisoma Amplified amesema kuharibu hekalu la Mungu kwa mafundisho potofu. Amplified version inasema hivi. Kwa lugha rahisi, mafundisho potofu ni namna ya kuliharibu kanisa la Mungu, si ndio? Sawa sawa, okay. Kwa hiyo kuna maagizo hayo kwenye nyaraka zingine za kuonyesha kwamba kuna thawabu kwa kuwa mwaminifu na kuna utakosa thawabu usipokuwa mwaminifu katika utumishi wako. Haleluya, haleluya. Kwa kukosa thawabu ni kupata hasara. Tuko mpaka hapo? Okay. Tunaweza kurudi Ufunuo tumalizie kitu hapo. Ufunuo 3 mstari wa 19. Lengo la hizi nyaraka sio matisho. Mstari wa 19, baada ya nyaraka hizi kutolewa saba, anasema sentensi ya ajabu sana. Tunaweza kusoma wote hiyo sentensi. 3:19, 1 2 3 twende. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Umeona essence ya kufanya hivyo ni upendo. Essence ya maonyo haya ni nini? Ni upendo. Kama Mungu amesema ukifanya hivi utapata hasara, anakuchukia? No. Anakuelekeza namna ambayo unatakiwa kuenenda ili kazi yako isiwe nini? Isiwe bure. Alafu anasemaje? Basi uwe na bidii ukafanya nini? Ukatubu, ukabadilike sawa sawa na maonyo uliyopewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo essence ya nyaraka hizi Ni kutuonyesha ya kwamba nia ya Mungu ni sisi kuwa na matokeo kwenye kazi yetu. Nia ya Mungu ni kwamba hata kama tumeokoka tusipate hasara kwenye utumishi wetu. Utumishi wetu umletee Mungu faida. Kama unafanya uinjilisti, unatoa, nia yako iwe ni kwa namna ya Kristo. Ndio maana amesema wale watu wanatakiwa kujenga kwenye Wakorintho wa kwanza 3, wajenge juu ya nini? Juu ya Kristo. Unaangalia namna unavyojenga. Unaangalia namna unavyojenga. Unaangalia namna unavyojenga kwa maana ya unaangalia mwenendo wako kwa habari ya tabia, unaangalia mwenendo wako kwa habari ya Injili, namna unavyoenenda zina impact kwenye thawabu yako. Bwana asifiwe. Habari njema ni kwamba kwa habari ya mwenendo wako wote Mungu amekupa roho wake. Kama amekupa roho wake, amekupa capacity ya kumdhihirisha yeye, kuenenda kama yeye. Ambia Mungu sio dhalimu hata kwenye mwenendo wetu, kwa sababu hakuambii penda kama hajakupa nguvu ya kupenda. Haleluya. Cha kwanza anakupa roho wake. Unapoamini unapigwa muhuri, arabuni ya roho, au unapewa roho wa Mungu ndani yako. Hiyo ni kigezo cha kwanza kwa nini naenenda katika upendo. Naenenda katika upendo kwa sababu kupewa roho wa Mungu ni kupewa capacity ya cooperate kama baba. Haleluya. Ikiwa Mungu ni pendo, basi pendo ni asili yake na ametupa ndani yetu. Tukitazama namna hiyo, siku zote tutaendelea kutafuta kuenenda kama yeye, kwa sababu tayari asili ya Mungu iko ndani yetu. Kwenye kila jambo tunalolifanya, tunafanya kwa namna ya Kristo. Haleluya. Iwe tunatoa kwa namna ya Kristo. Ufahamu wetu kuendelea kumjifunza Kristo. Kwa maana kwenye Wakolosai Paulo anawaambia waamini waliokuwa na mwenendo usiofaa, anawaambiaje? Sivyo mlivyomjifunza Kristo. Kwenye Waefeso 4 Paulo anaandika aliwatoa wengine kuwa mitume, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine manabii, na wengine wainjilisti, na wengine wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Anasema hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani kwa kumfahamu sana mwana wa Mungu. Kwa nini tufahamu sana mwana wa Mungu? Kwa sababu hiyo ndo standard ya mwamini. Halo, kufahamu sana mwana wa Mungu. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukichukuliwa huku na huko na upepo wa kila namna na mafundisho na hila za wanadamu, lakini tuishike kweli katika upendo. Kwa ukuaji wetu ni katika huyo Kristo. Ukiona una struggle kukua, usijiangalie wewe, mwangalie huyo Kristo. Kwa nini? Kwa sababu alivyo ndivyo ulivyo. Hiyo ndio inayo produce mwenendo wako. Haleluya. Hiyo ndio inayo produce mwenendo wako. Asili yako ni asili ya Kristo. Asili yako ni asili ya Kristo. Usipokuwa na identity crisis, unaanza kudhihirisha asili yako. Haleluya. Ndio maana kanisani kila siku unafundishwa. Unafundishwa. Ndio maana kuona kuna vitu havijabadilika, endelea kula neno. Haleluya. Endelea kujifunza uhalisia wa Kristo ndani yako. Endelea kujifunza kile alichokifanya ndani yako. Endelea kujenga ufahamu wako, ku build up your mind kwa namna ya kwamba unaanza kuwa natural katika kuenenda kwako kama Kristo. Hata kama unaona kuna vitu havijabadilika, continue. Na unakuaje? Unaendelea kujazwa neno na unaendelea kuomba. Kwa sababu neno pasipo maombi, akili yako ndio inayojaa peke yako. Lakini unapojazwa neno la Mungu, unapoomba ndio inatengeneza revelation ambayo itakuletea mwenendo. Ndio ufunuo wa Roho. Kazi ya Roho au kazi ya maombi katika mwenendo ni pale unapoomba sawa sawa na kile ulichokipokea, inaanza kuproduce mwenendo. Haleluya. Unaanza kuona mabadiliko yanayotokea. Lini yametokea? Kwa sababu umeendelea kutazama asili yako katika Kristo. Haleluya. Ndio maana Yakobo anasema tusiwe kama nini? Watazamaji wasahaulifu. Kama mnajiangalia kwenye kioo, alafu baadaye umesahau, unaanza kuenenda kama mtu mwingine. No. Tunajitazama sawa sawa na neno la Mungu kila wakati. Kila wakati. Haleluya. Kwa hiyo usikimbie katika chumba cha matibabu. Endelea kustadi zaidi neno la Mungu. Endelea kuomba zaidi. Usikwepe vikundi vya muda wa maombi, usikwepe seli, kusanyika, nenda kaombe pale.
Au kuna namna unajisikia, nenda kaombe pale. Kuna tabia unaweza kufuatilia, nenda kaombe pale. Kuna vitu unavyobadilika, nenda kaombe pale. Nenda ukifundishwa na kuomba, ukifundishwa na kuomba. Ukikaa nyumbani, fungua Biblia, fungua, soma, sikiliza zile audio. Unapoendelea kusikiliza, you are affecting your mind. Ndio namna ya kurenew your mind. Una affect ufahamu wako, ukubaliane na asili yako, ilete mwenendo wako wake. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo ambavyo neno la Mungu linakubadilisha. Ubadilika kwa kukimbia kimbia. Unabadilika kwa kubaki katika neno na kutumia muda wa kutosha kuomba. Biblia inasema wazi kwenye Yuda 1:20. Unakumbuka? Inasemaje? Bali ninyi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa kuomba katika Roho Mtakatifu ni kujijenga juu ya imani. Unafanya unajibuild kwenye hiyo faith. Unajibuild kwenye hiyo faith. Una build mwenendo wako, una build mtazamo wako, uendane sawa sawa na kile ambacho umepokea. Unaanza kurelease hicho, unaanza kuachilia hicho. Maisha yako yanaanza kuwa na effect ya hiyo. Inakuwa you are naturally supernatural. Bwana asifiwe. Unakuwa naturally Christ-like. Hallelujah.